Iko yote hata historia ya Kenya, sisi kupata uhuru wetu ulipitia kwa vyama vya wafanyikazi. Wakati viongozi wa kisiasa walipokuwa wamewekwa katika kizuizini, ni vyama vya wafanyikazi wakina Aggrey Minya, wakina Makhan Singh na wengine wengi, wakina James Karebe waliokuja baadaye, Tom Mboya, Clement Lubembe. Hawa ndio walishikilia uongozi sasa wa kupigania nchi yetu kupata uhuru. Na ni dhahiri ya kwamba sisi tumerudi nyuma. Lazima tujue kati ya hao watu wanaotaka uongozi ni nani atatengeneza ajira kwa vijana ambao wanatoka katika vyuo vikuu, na ni nani ambaye atakuwa friendly kwa vyama vya wafanyikazi ili majadiliano ama mipango ya dhuluma kama ile ya SRC iondolewe. Tuwe na mrengo ule ambao unakubali zile conventions zinazopitishwa na International Labour Organization kwa ajira, kwa mambo ya kazi, mambo ya social security na mambo ya kuangalia mazingira ya wafanyikazi wanafanyia kazi ndani yake, ambayo katika ILO inajulikana kama decent work. Na kazi ile mtu anafanya kazi ni kazi ambayo itawezesha yeye pamoja na familia yake kuishi na kusomesha watoto na kujimudu. Sasa hivi tunavyosema bei ya vitu imeenda juu, ingawa inasababishwa na mambo mengi ya nje ya kuongeza mambo ya mafuta, bei ya mafuta na nini. Na pia tunataka kushukuru serikali kwa ajili ya kusubsidize, lakini lazima bei ya vyakula na vile basic needs zirudi chini. Ni serikali gani itaweza hiyo? Kwambia wazi, kwa hakika sio serikali ya UDA. Serikali ya UDA ndio ilileta hii shida yote, watu wengi hawajui. Kwa ajili wizara ya energy ilikuwa chini ya wizara ya UDA, mambo ya mafuta, mambo ya power, mambo ya electricity. Mpaka juzi yule waziri ambaye alikuwa amechaguliwa na kiongozi wa UDA alipoondoka akienda kupigania kiti, yeye ndiye alikuwa amesimamia upande huo. Na upande huo bei, gharama ya stima iko juu, vitu kama hivyo lazima tuangalie. Pia tuangalie William Samoei Ruto ni mfanyabiashara tena wa hali ya juu sana, na mfanyabiashara yeyote anafikiria mambo ya maximization ya profit, vile atakavyopata faida, hana haja na mfanyikazi. Na ni lazima tusimame wima, tumsimamishe asiwe kiongozi wa nchi hii. Ni kweli mnasema ya kwamba viongozi wa wafanyikazi, haja yangu hapa ni kwa nini kule Zambia mambo ilipokuwa magumu sana walimteua Bwana Chiluba ambaye alikuwa kiongozi wa wafanyikazi kuchukua nchi. Kule Guinea walitoa kiongozi wa wafanyikazi kuchukua nchi ya upande wa Guinea. Na nchi zingine mingi.